Nakukaribisha kuangalia Zulia Jekundu la VOA Swahili. Naitwa Mkamiti Kibayasi, kama kawaida na kupatia dondoo za yale niliyokuandalia ndani ya Zulia Jekundu. Kanye West akutana na Donald Trump, nini walichozungumza? Nick Cannon anatarajia kuongeza familia. Ashley Graham azungumzia siri ya mafanikio yake. Blac Chyna aonyesha ustadi wake kwenye pikipiki. Pia filamu aliyoigiza Will Smith ya tamba kinoma. Kanye West hatimaye amekutana uso kwa uso na rais mteule wa Marekani Donald Trump kwenye jengo lake la Trump Tower huko jiji la New York, lakini yaliyozungumzwa bado hayajawekwa bayana. Hata hivyo, Kanye West amekuwa akizungumzwa sana kwenye mitandao kwamba yupo katika jiji la New York, lakini sasa tunajua kile kilichompeleka. Lakini kwa bahati mbaya Kanye West hakuambatana na mkewe, ninamzungumzia Kim Kardashian, huku kukiwa na uvumi kwamba wawili hao katika ndoa yao imejaa pilipili, yani hakuna uhusiano mzuri ndani ya ndoa yao, na inasemekana wanataka kutalakiana. Lakini ikithibitishwa ni kweli, basi Zulia Jekundu litakupa dondoo hizo kwa kina. Kwa mujibu wa US Weekly lina ripoti Nick Cannon na mpenzi wake wa zamani, namzungumzia Brittany Bell, wanatarajia mtoto wa kiume. Nick ambaye ni nyota katika America's Got Talent amekuwa akitoka kimapenzi hapa na pale na aliyekuwa mrembo wa Arizona ni Britney tangu kipindi alipotengana na Mariah Carey. Cannon tayari ana uzoefu wa masuala ya watoto, anatunza mapacha wenye umri wa miaka 5, Monroe na Moroccan, ambao mama yao ni Mariah Carey. Cannon alizungumza na Entertainment Tonight kwamba ana furaha mno akisubiri ujio wa mtoto wa tatu. Je, ni macelebrity gani wanaoadhimisha siku zao za kuzaliwa mwezi huu? Basi pata mambo. Jamie Foxx anagonga miaka 48. Alivuma sana kwenye filamu ya Django Unchained. Pia ni mwimbaji, mtunzi wa nyimbo na vile vile ni mchekeshaji. Brad Pitt anafurahia miaka 52. Ameshinda tuzo kibao na uteuzi mbalimbali wa tuzo ikiwemo Academy Award chini ya kampuni yake Plan B Entertainment. Vanessa Hudgens anafikisha miaka 27. Huyu ni mwigizaji filamu na mwimbaji. Anaonekana sana kwenye filamu na tamthilia za televisheni za Disney Channel. Jennifer Connelly anagonga miaka 46. Yeye alianza fani yake ya sanaa kama mwanamitindo mtoto. Ameshinda tuzo ya Academy kwa uigizaji bora. Adam Brody anakutana na miaka 36. Baadhi ya filamu alizoigiza ni pamoja na Mr. and Mrs. Smith, Thank You for Smoking, In the Land of Women na kadhalika. Umejionea mwenyewe hapo Ashley Graham akionekana kwenye pati ya America's Next Top Model katika jiji la New York, na anafahamu mafanikio yake ni kutokana na jarida la Sports Illustrated au SI. Pia kama isingekuwa Tyra Banks asingefika hapo alipo. Ashley aliliambia jarida la People Tyra alimtafuta tangu mwanzoni mwa mwaka huu akitaka kujua mafanikio yake na mambo kadha wa kadha. Bibie alielezea kuhusu ukosoaji anaokabiliana nao kama mwanamitindo mnene, lakini bado anavaa bikini. Anasema ni namna unavyojitangaza. Shukran kwa wanamitindo kama Ashley, huenda America's Next Top Model akawa mtu yeyote yule na watu bado wakavutiwa kuangalia kipindi hicho. Blac Chyna ameonyesha mashabiki wake fani nyingine ambayo wasioijua kuhusu yeye. Mwangalie mwenyewe akiwa na pikipiki yake ya gurudumu tatu, akiwa anaondoka kwenye eneo la michezo ya bowling huko Los Angeles, akiambatana na mtoto wake pamoja na marafiki zake. Mtoto anapata ride. Ndio wakati wenyewe huu basi. Pia kuna uvumi kwamba Blac Chyna na Rob Kardashian tayari wameshapanga tarehe ya ndoa yao, lakini bado wanaweka siri.
I don't believe in fairy tales about chakras or energy or the power of belief.
You wonder what I see in your future? Possibility.
There are other ways to save lives. So much you don't know.
Teach me.
I'll take the couch.
You'll sleep on the roof. In Casablanca, that's where husbands go. They're watching us. Now kiss me.
Said you were beautiful and good.
Being good at this kind of work is not very beautiful.
After the war, you have a place?
When the war is over, it won't matter where I am.
We found each other. Come with me to London. Come with me and be my wife.
I love you with all my heart.
There's no easy way to say what we're about to say.
We suspect your wife is a German spy.
It's insane.
If you are right, all this will be forgotten. But if she is...
You will execute her with your own hand, and if you do not comply, you'll be hanged. For 72 hours, we shall know for sure.
Is this a game? A test?
Everything is a test.
You were different with me last night.
Different?
Like you were angry.
She's the mother of my child. It isn't true. I will prove it. Look, it's her.
You blatantly disobeyed orders.
You're scaring me. When the war is over, it won't matter where I am. Hey, what happened to my kiss?
Who's being carted off in the medevac?
Not everyone is wired for what you're about to do.
So what do they look like?
You'll see soon enough.
Every 18 hours, a door opens up. That's where we go in.
It's done. Yeah, that just happened.
What happens now?
They arrive.
They need to see me.
Dr. Banks? Are you insane?
Now that's a proper introduction.
More objects have landed around the world.
This is one of 12. I'm never going to be able to speak their words.
Got 2 days. Figure something out.
I am human. It's their language. We need to make sure that they understand the difference between a weapon and a tool. Language is messy, and sometimes one can be both.
Are you dreaming in their language? It's possible they're prodding us to fight among ourselves.
This is just a way to force us to work together for once.
It's more complicated than that.
How is it more complicated?
Russia just executed one of their own to keep their secret.
Got 21 hours So how do we clarify their intentions?
before they start global war.
I go back in.
For generations, this peaceful island has been home to our family. But beyond our reef, a great danger is coming. Legend tells of a hero who will journey to find the demigod Maui. And together, they will Save us all.
Maui.
A boat! A boat!
Maui, shapeshifter, demigod of the wind and sea. I am What?
Hero of men. It's actually Maui, shapeshifter, demigod of the wind and sea, hero of men. I interrupted from the top. Hero of men. Go. I'm not going on a mission with some little girl.
This is my canoe, and you will journey to different.
Did not see that coming.
The ocean is a friend of mine.
First, we gotta go through a whole ocean of bad. Kakamora.
Kaka what? They're kinda cute.
Moana! I got your back. It's Maui time! Really? Blow dart in my butt cheek.
Mtazamaji, ni vigumu kuelezea pale unapoondokewa na mpendwa wako. Bila shaka unafahamu vyema na unafahamu hili. Mwezi uliopita Will Smith alifiwa na baba yake, ambapo kifo cha mpendwa wake huyo kinamkumbusha ile filamu yake mpya Collateral Beauty. Kupitia mazingira ya filamu hiyo, Will Smith alisema ilimsaidia kukabiliana na uhalisia wa kuondokewa na baba yake. Smith alieleza hayo wakati akihojiwa na Ellen DeGeneres katika show ya Ellen DeGeneres. Alichoigiza kwenye filamu kinaendana kabisa na mazingira halisi anayopitia kwa sasa. Basi endelea kuangalia taswira iliyopo mbele yako. Meghan Markle huyu ni mwigizaji hivi sasa. Maisha yake yamebadilika ghafla kutokana na jukumu lake la maisha kila siku kama mpenzi wa kike wa Prince Harry, na hilo limempa fursa zaidi mwigizaji filamu huyo kuelezea kipengele kingine chenye mvuto, ni rangi yake. Bibi huyu ameandika hadithi kupitia mtandao wa LUK inayohusu masuala ya rangi. Akiwa nusu mweusi na nusu mweupe, anapata taabu mno kujitambua yupo katika kundi gani, ni mzungu au mweusi, kwani kote kote hayumo. Sio mweupe wa kuonekana mzungu na wala sio mweusi wa kuonekana ni mtu mweusi. Hatimaye amefanikiwa kujitambua yupo katika kundi la rangi gani. Kudos kwako bibie. Selena Gomez anatarajia kuvuta kitita kinono cha dola. Kuna uvumi kwamba bibie huyu ametia saini mkataba wa dola milioni 10 kwenye bidhaa za Coach. Mtandao wa Page 6 unaripoti kwamba Selena pia atafanya kampeni ya matangazo ya bidhaa za Coach. Bibie huyu anaiona Christmas akiwa na furaha kede kede. Kumbuka kwenye sherehe za AMA mwezi uliopita alishinda tuzo ya Favorite Female Pop and Rock Artist. Hongera sana Selena, keep it up. Nipatie maoni yako kuhusiana na ziara ya Kanye West kukutana na Donald Trump ndani ya mjengo wa Trump Tower. Ningependa mtazamaji kukueleza mengi, lakini naona muda wangu hauniruhusu hapa studio. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Naitwa Mkamiti Kibayasi na kutakia weekend tulivu.